Leo kwanza niwapongeze watoto wa Mudi aka Simba, wamechukua kikombe cha pili msimu huu. Kikombe cha kwanza wamechukua juzi dhidi ya Azam, kikombe cha pili wamechukua leo dhidi ya Tabora. Niwapongeze Simba, wamechukua makombe yao mawili ya msimu huu. Cha tatu kwanza mimi kama mshabiki nimeumia sana kupoteza mechi mbili mfululizo.
Umia maana hata uli rafiki yangu. Umeumia vipi?
Sili nimelia muda mrefu mpaka machozi yameisha. Si unaona na kitambaa hapa nafuta, machozi yashaisha.
Mafua una.
Kawaida sisi wanayanga hatunaga mambo mengi, lakini wangekuwa madunduka hapa basi lingekuwa lijatoka mpaka saizi la mashabiki na viongozi wao. Lakini sisi mashabiki tunaojitambua tunaelewa mpira ni nini, lakini hiki ndo kipindi cha huu ndo wakati wa mashabiki wa Yanga Africa Sport Club kushikana mikono na sio wakati wa kuanza kutupiana lawama kwa viongozi juu wachezaji wala kocha. Tuungane kwa sasa ili tujue tunafanyaje na tuweze kuchukua ubingwa wetu wa mara ya 4 mfululizo.
Umekubali kufungwa leo?
Nimekubali, ndo matokeo ya ukitoka nyumbani unajua kwamba mpira una matokeo matatu, na ndo maana nimekuja leo na nimeyapokea. Naenda nyumbani kujipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata. Naamini bado sisi tutabaki kuwa mabingwa mpaka 2030, bado tutachukua ubingwa sana tu. Lakini hizi ni mistake ndogo ndogo hizi, cha kufanya ni sisi mashabiki na viongozi kuungana ili tujue tunafanyaje, na wachezaji wetu wamebebeshwa mizigo ili tuishushe ile mizigo, wachezaji wetu warudi kwenye ubora wao, tuendelee kuipambania nembo ya Yanga Africa Sport Club. Huu sio wakati wa kuanza kutupiana lawama. Huu ndo wakati wa mashabiki kuwasupport viongozi wetu kwa hiki kipindi ili timu irudi kwenye mfumo wake.
Ubingwa msimu huu upo?
Ubingwa kama kawaida, maana ukiangalia udunduka huyu
Kileleni.
yuko kileleni, lakini ukimwangalia, mimi nikiangalia mechi zake sijaona kama ana timu. Mimi naomba mechi naye hata sasa hivi hapa aje. Ataishia hivyo hivyo kushangilia Yanga kufungwa, lakini yeye hawezi kunifunga hata siku moja. Huyo Simba anayeshangilia leo mimi kufungwa na Tabora au kufungwa na Azam, mwambie yeye alete timu yake hata saa hizi usiku. Wachezaji wa Yanga, wachezaji wangu ni wafunge vitambaa vyeusi usoni, anifungi yule. Kama yeye anataka, anaona Yanga ni mbovu, alete timu yake. Kwa hiyo wale wataishia hivyo hivyo kuwa wanashangilia wenzao kutufunga, lakini wenyewe waniwezi hata siku moja mpaka baada ya miaka 10. Leo uwezo ukasikia kelele GSM atoke mara tuna maligi, leo wanasherehekea huko mtaani. Leo usikii kelele juu GSM aondoke, juu GSM kafanya fanyaje, leo GSM kapumzishwa. Kwa wale tushawazoea, wacha wafurahi, lakini ubingwa hawachukui msimu huu.
Shukrani ndugu yangu.
Asante.
Hapa tunaongea football sasa. Ukiangalia wachezaji wa Yanga kama tulivyokuwa tunaongea mwanzo, walikuwa wanaona kama labda ni utani. Lakini ukiangalia wachezaji wa Yanga asilimia kubwa wote ni wazee. Yaani umri ushaenda, umeshatumika sana. Kwa hiyo hicho kitawaumiza sana. Na wana mchezaji mmoja mmoja ambaye anaweza akawapa matumaini. Hiyo pia sababu kubwa yao kwa tafuna. Yeah.
Kwako kama shabiki wa Simba, unafurahia matokeo ya mtani wako?
Swali gani unaniuliza hilo ndugu mwandishi?
Inaonekana kama una furaha.
Mimi tena sio ndogo, nina furaha kubwa, ila hapa yani nafurahi kwa sijui wanasemaje, yani sitaki yani ni wenyewe
Hebu waimbie hata kinyimbo kidogo tu hivi.
Chami huyo, Chami huyo kamfunga tena jamani, kautaka tena. Oya, hii nyimbo ile trend sana. Kwa sababu hii nyimbo ilikuwa inawapa jeuri sana ndugu zetu. Walikuwa wanasema kwamba wafungwe, lakini Azam kaonyesha njia, jamani, huyu mtu anafungwa hivi. Juzi wametobolewa, leo hii nyuki naye anakuja kutoboa pale pale kwenye mshono, anatia sindano zake. Kwa hiyo tuwaambie ndugu zetu, sisi yale tulishaizoea muda sana, ni ya kawaida. Sasa wao ndugu yetu yamekuwa magumu sana, yanawaumiza matokeo ya juzi na matokeo ya leo. Lakini tuambie hii ni football, kwenye mpira lolote linatokea, kuna kufungwa, kushinda na kusuluhu. Kwa hiyo kama shabiki unatokea upokee matokeo yote matatu. Lakini kufungwa kwa Yanga mimi kwangu ndo burudani na ndo furaha yangu.
Kuwa nafasi ya kwanza, unafikiri Simba mtahimili mpaka mwisho wa msimu?
Mimi sijui, kwa sababu si timu yetu tushasema mwaka huu tunajijenga. Hatuna katika
Ubingwa kama surprise tu.
sisi kama utakuja ubingwa utakuja kwa mahaba ya wachezaji, lakini sisi hatupo katika masuala ya ubingwa. Sisi timu yetu tunaijenga, mwakani ndio tutajua kwa ajili ya kugombania ubingwa. Yeah.
Shukrani bro.
Asante.